Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mfuatiliaji wa historia hii ya Ahlul Haqi wal Istiqama, baada ya Alimamu Ali karamallahu wajha kuwavamia Ahlun Nahrawani ambao walikuwa ni masahaba wasomi katika jeshi lake, kutokana na hadaa aliofanyiwa na wafuasi wa Muawiya ibn Abi Sufyani waliokuwa katika jeshi lake. Baada ya kuwaua, Imam Ali akalijua kosa alilolifanya na akajuta sana kutokana na kuwaua, lakini wala tasaata mandam, ikawa tayari imeshapita muda wa kujuta na hayafai tena majuto, kwani tayari wamesha uawa. Imam Ali akakaa pembeni akalia, na alivyoulizwa akasema, kwa hakika walikuwa ni waumini na walikuwa ni masahaba wa mwanzo katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatoka Imam Ali akiwa ni munkasir, akiwa ni mwenye huzuni kwa yale aliyoyafanya, akarejea katika mji wa Kufa, na kama inavyosemwa hakupata tena yoyote wa kumsaidia katika maariki zake baada ya kuwa amewaua hawa masahaba watoharifu. Na mwaka huo ikawa ni sababu ya Muawiya ibn Abi Sufyani kumpokonya kutoka katika milki yake mji wa Hijazi na mji wa Misri na vile vile katika mji wa Yemen. Baada ya haya kupita, Alimamu Ali haikuchukua muda isipokuwa walimfanyia hadaa na khiana baadhi ya watu. Akatoka Abdurrahmani ibn Muljim al-Muradi, naye alikuwa ni miongoni mwa watu wa safu za maadui wa Ali ibn Abi Talib ambao walikuwa wanatoka upande wa Muawiya. Akaja mpaka akafika kwa jasusi mkubwa wa Ali wa Muawiya ambaye alikuwa katika mji wa Kufa, naye ni Ash'ath ibn Qaisi. Akafikia kwake, na ilivyofika asubuhi akawa amemuua kwa maelekezo kutoka kwa wakubwa wake. Na huo ukawa ndio mwisho wa Ali ibn Abi Talib, na dola ikabakia chini ya Muawiya ibn Abi Sufyani kwa nguvu. Haki ikawa imepotea, na ikawa ni wajibu kwa wale waliobaki katika Ahlu Naharawani kutangaza haki na kuirejesha katika nisabu yake. Barakallahu fikum.